Labda sasa Bob, tuzungumzie swala lako kwa sababu nilisema mara ya kwanza kwamba nitakugusia kuhusu swala lako sasa la muziki. Unajua zile na mambo yako sasa hivi kwa sababu naona moto ndo kama umeanza kuwaka tena upya. Ulishare teaser, I mean video kwenye Instagram yako ukiwa na Diamond, na nafikiri pale ni nyumbani kwake kitu kama hicho. Na watu ndo pale ile iliwashtua kidogo kuona okay, sasa hivi Bob karudi kwa Diamond ndo amekuwa sawa. Ilikuwaje mpaka mna solve matatizo yenu, kwa sababu ulikuwa unalalamika kwamba hamkuwepo sawa mara ya kwanza?
Nimekwambia sometimes unatakiwa uwe real. Sikuwa na tatizo naye na nilishai kuandika sina tatizo naye. Sometimes tu kwamba labda ukiona sorry, sitaki kuzungumzia hili swala kwa sababu sina matatizo naye.
Na mtu wa kwanza kumtafuta mwenzake ili kufanya ile nyimbo alikuwa ni nani?
Tunachat kila siku, tunachat sana. Hata
Mimi nataka main kwamba wakati mna plan kufanya hii track, nani alitoa wazo?
tulikuwa tuna mawazo wote kwa sababu tulikuwa tumekaa kwenye gari tunasikiza muziki, nyimbo zangu, nyimbo zake. Kaambia Bob, hii naipenda, tupige hii. Nikamwambia fresh. Yeah.
Na mmefanyia ngoma, mmefanyia Wasafi, mmefanyia wapi?
Sharobaro na Wasafi kote sehemu zote. Tumemix, yeah.
So alirudi nyumbani kidogo alikozaliwa.
Unajua tumejitengeneza brand wote pamoja. Kwa wote tumesaidiana. Nisiseme mimi nimemsaidia na yeye kanisaidia, tumesaidiana mpaka kufika hapa, yeah.
Na unajisikiaje sasa kwa sababu right now tunaona hivyo mshafanya track, unajisikiaje sasa kurudi tena kule mahusiano yale ambayo yalikuwa mwanzo tuliyaona ya kipindi kile Bob Junior na Diamond?
Najisikia faraja kwa sababu sometimes utoto, unajua utoto unakuwa mtoto, na utoto unapokuwa mtoto unakuwa unafanya vitu vingine vya kitoto. Tumekuwa tuna familia, tuna watoto. Kwa hiyo tuache watoto wetu wawe na utoto. Sisi wakubwa tuwe wakubwa. Bifu, kugombana gombana sio muda wake tena. Sababu sisi ni watu wazima tayari. Japo hatujafika 30 ndio, lakini tayari watu wenye majukumu, tunasaidia wazazi wetu, tunasaidia watoto wetu. So muda tena kukaa kuzingwana zingwana, huo muda ushapita.
Na kipindi labda mko kwenye zile, I mean kusema kile kipindi ambacho watu tulikuwa tunaona kama kuna utofauti ulikuwa unaendelea kati yenu.
Ni utoto, ni utoto, achana na hivyo vitu ya.
Utoto.
We don't, tusiongee about past, we are already, yani we are already elder enough, we are already big and we need to focus about our future.
Kwa sasa hivi mshakuwa right?
So we don't need to talk about that anymore. Yeah. Tuongelee maendeleo, yeah.
Na nilikuwa na wasiwasi kwa sababu Sharobaro tena nikajua labda baada ya wewe kustop na nini tukajua labda ndio imepigwa chini au ni aje.
Nilisimama kwa sababu ya masomo na kuumwa masikio.
Sawa? Na ina maana kwa wewe ikitokea leo ukiwa sawa umesimama na Sharobaro Records haifanyi kazi tena.
Tayari kuna vijana nimewaajiri. Kuna mtu anaitwa Hitbeat pale. Na mimi mwenyewe as a executive wanasema, big producer mimi, CEO.
Sio.
Kwa hiyo yeye yule ni kijana wangu na brand nataka awe mkubwa, anaitwa Hitbeats. Mtamsikia sana kipindi hichi.
Sounds good. Na track inatoka lini ambayo umefanywa na Diamond?
Mwezi wa 9 anytime. Mwezi wa 9 anytime.
Na ni audio na video tayari.
Video ndo tunakaribia kushoot. Tupo kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo pengine naweza katangulia nyimbo yote kama tuta late kushoot, unajua kila mtu alikuwa busy. Kwa kama tuta late kushoot inaweza katoka nyimbo nyingine moja baada ya wiki mbili katoka na Diamond.
Sounds good. Kipindi kwa kimya nadhani ulikuwa unafuatilia sana game ya Bongo Flava the way ilikuwa inaenda. Hebu nipe mtazamo wako. Unaona wapi tulikuwa tuna wanazingua wasanii au wapi wasanii wamenyosha sana au kuna sehemu unaona kabisa walikuwa wanaingia chaka watu?
Siwezi kuongelea vibaya muziki wa Bongo Flava na siwezi kuongelea vibaya wasanii. Wanafanya vizuri na wataendelea kufanya vizuri kwa sababu watu wako serious na muziki. So mimi nawapa bless. Sipendi kuzungumzia ubaya, napenda kuzungumzia uzuri. Muziki umefika mbali, watu wanaingia kwenye tuzo kubwa kubwa. Japo hatuna tuzo nyumbani kwetu sasa hivi ya wasanii, lakini muziki unaenda mbali. Kwa hiyo I feel proud.
Mtu gani alikuwa anakupa stress kipindi uko likizo?
Hakuna. Kwa sababu hamna mtu anaimba kama Bob Junior. Nani anaimba kama Bob Junior? Unaweza kuniambia?
Nimekuuliza kama kuna mtu ulikuwa unamhofia.
Hakuna, ndio nakwambia hakuna. Yes, hamna.
Kwa unahisi kabisa nafasi yako bado ipo Bob.
Kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa mno.
Sounds good. Baada ya hii project ambayo mna plan kutoa na Diamond, kipi tena una plan ya kukifanya mwaka huu labda?
Kuna kampuni ya pipi itafungua mwaka ujao.
Ya pipi hizi, pipi kama pipi.
Pipi za kunyonya, lollipop. Sharo pipi itafungua mwakani.
Mwaka 2019 sasa. Unaishi kitu
Nipo kwenye process ya kumalizana na Wachina kwa sababu nataka kununua hivyo hiyo nini Inaitwaje? Vifaa vile. Tunatengeneza pipi na bado kuna watu wanatengeneza testi nzuri. Kwa mwakani nitakuwa na kampuni ya pipi pia. Sharo Pipi.
Bwana utatisha sana mzee.
Yeah.
Noma sana. Okay, fresh. Hebu nigusie kitu kimoja kwa sababu naamini watu wengi ambao ni Wanyamwezi na nini tunafahamu hamfichiki. Bob ni miongoni mwa Wanyamwezi ambao tulio nao Bongo. Tumekuwa blessed kuwa na nyinyi hapa 255. Kitu gani labda ukikikosa kwenye swala lako la kuvaa au kwenye mitoko yako waga kina kukata kabisa, unaweza kufanya hata mtoko ukaona kama mamieyusho?
Kwanza nguo nzuri, napenda pete kuvaa, napenda saa nzuri, napenda cheni, alafu mgonjwa sana wa perfume, napenda sana perfumes. Napenda marafiki zangu niwe natembea nao pia.
Comment gani unaikumbuka ya shabiki ilishakukuta Instagram mpaka leo waga ikutoki na ilikuumiza sana?
Sitaki kuzungumzia hao watu kwa sababu wengine akili hawana. Unajua sana unaweza kabishana na mtu kumbe akili yake mbovu. Unaelewa? Sometimes anaweza akawa labda ana comment vile kashare wifi, unajua? Bando ya bure, yani yeye hajajiunga bando ila anategemea wifi hotspot ya mtu akajiunga. Kwa hiyo unakuta mtu kazunguka YouTube, kazunguka Instagram, wapi kakosa cha kufanya, anataka kukukera wewe ili afurahi. Kwa hiyo siwezi kuongea na mashabiki mandazi. Mashabiki mandazi, I don't have time to talk. Tuongee vitu vingine.
Bwana, napiga story na Bob Junior kutoka Sharobaro Records, huyu ndio CEO wa pale na nini, unajua zile miongoni mwa Wanyamwezi ambao 255 tuko blessed kuwa nao na nini, au sio? Bwana Bob Junior, chochote labda unataka kushare sasa hivi kwa fans wako?
Nawapenda mashabiki wa kweli wangu, napenda watu wanaopenda mziki, wanaosupport, napenda SNS sana, namkubali Sky yani. Nilikwambia nje na kukubali bro, nilianza kukufuatilia wakati unaanza kufungua hii SNS, ulikuwa unaongelea ongelea mambo ya simulizi.
Yeah, uliniambia.
Simulizi zake nyingi nimezisikiliza. Kuna ile ya Tiger sijui unaijua ile?
Yeah. Yeah.
Anaongelea sijui chui sijui ameenda wapi. Kuna nyingine ya nani ile anaitwa yule jamaa hivi sijui sio Kimo. Kimo simpiga picha ile. Ile nimeipenda pia kali, naipenda ile Kimo wa kamera. Alafu kuna ile nyingine ya kwanza kabisa jamaa alikuwa na mwanamke sijui hajatulia.
Dume suruali hiyo?
Hatari sana. Kwa hiyo nakukubali sana CEO wa SNS Sky, sijai kukwambia lakini leo ndo nakwambia na nimekusubscribe by the way.
Hizi zimefika kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi, uliniambia wakati nakuja hapa by the way.
Yeah, so big up bro, endelea kufanya kazi. Napenda voko yako unavyotangaza. Napenda pia mke wako anavyotangaza. So big up. Big up kwa huyu pia kijana ambaye umemwajiri.
Bwana, big time kutokea hapa kipande fulani hivi somewhere in Dar es Salaam, au sio bwana? You already know mimi naitwa Creez Favors, endelea kusalia SNS wakati wote kwa ajili ya exclusive kama hizi hapa.
Bwana, it's Bob Junior, Mr.
Yeah.
Chocolate Shadow Battle President. Shombe Shombe baby, Red Devil, jini jekundu.
Yeah.
Naona kama nimemaliza. Waambie vijana kuwa wamekalia kuti kavu.
Kutikavu. Bwana, you already know mimi naitwa Creez Favors. Next time tukutane tena.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.